Absalom, kama tunavyofahamu, kama chama cha ACT kimeingia katika muungano na chama na serikali ya Zanzibar. Nini maoni yako kuhusu hatua hii? Maanake kuna wengi wanakosoa, wengi wanaunga mkono. Unaweza kutufafanulia kidogo kama mchambuzi na mwandishi wa habari?
Nakushukuru sana Abdulshakur kwa swali lako. Mimi kwanza nimefarijika sana kusikia uamuzi wa ACT, hasa ukipita katika misingi ya vikao na ushirikishwaji wa Wazanzibari kwa mapana yake na wafuasi wa chama hicho, na hususan wale ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakimuunga mkono kiongozi wao Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ndiye alikuwa mgombea urais wa Zanzibar. Nasema hili kwa sababu tunajua uongozi ni dhamana, na ni uongozi ni dhamana ya wajibu. Kwa hiyo hilo pekee ndo ambalo limefanya baadhi yetu tuone uamuzi huu wa sasa wa ACT Wazalendo umeonyesha kwamba chama hicho kimejifunza ama kwa makosa yake ya mwaka 2015 ambako waliamua kususa uchaguzi mdogo, ule uchaguzi wa marudio na nafasi zote za uwakilishi, na mwishoni wakajikuta wanapoteza platforms au kupoteza majukwaa ya kushiriki katika maamuzi na uongozi. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu katika kanuni ya uongozi wanasema liko swala la ushirikiano na maingiliano, kwa maana the rules of engagement. Lazima uwe na jukwaa rasmi la kisheria na kikatiba la kuweza kwenda kutolea maoni yao. Na ACT wamekuwa wazi na bayana kwamba wamefanya uchaguzi ambao wanaona una madhara madogo kuliko uchaguzi mbaya kabisa wa kususa kwa ule waliofanya mwaka 2015. Kwangu mimi ni majuto ya makosa ya mwaka 2015, kwa sababu wangeingia mwaka 2015 walikuwa na nafasi kubwa kuliko sasa hivi, lakini yaliyopita si ndwele ya gange ya tugange ya jana.
Naam, lakini Abdulsalam, kwa upande mwingine kuna wale ambao wanasema wamesaliti maoni ya watu wengi ambao wamepigwa, wamedhalilishwa na uchaguzi kuibiwa.
Lakini upande wa pili, naam, si mara ya kwanza wala ya pili au ya tatu kwa Zanzibar kuwepo kwa namna hiyo. Mwaka 2010 tunajua hata baada ya malalamiko waliingia, lakini si Tanzania tu, tuna uzoefu wa Afrika Kusini kwa mfano. Huwezi ukaendelea kulia ukiwa nje sababu ya kupigwa. Tumemsikia miongoni mwa watu waliopigwa na kuumizwa ni Jusa Ismail Ladu, mwingine ni Nasoro Mazrui, nao wameunga mkono uamuzi wa chama chao, tena kwa moyo mweupe na kwa kauli thabiti. Kwa hiyo hakuna usaliti, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wameumizwa na madhira ya uchaguzi wameunga mkono. Lakini si hilo tu, hata ACT Wazalendo wenyewe kwa kauli yao wanasema bado wataendelea kulalamikia matukio na matendo yaliyotokea wakati kuelekea uchaguzi mkuu ambao ulikuwa ni wa dhuluma. Hayo ni maoni yao. Kwa hiyo wameona si busara kulalamika wakiwa nje, wakalalamika na kupigania wakiwa ndani. Lakini pengine jambo ambalo halisemwi ni kwamba kwa kuingia kwao serikalini, hawa wanachama na wafuasi wa Maalim Seif na ACT wengine wapo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima, wengine ni wavuvi. Watakuwa na uhakika na kuondokana na hali ya wasiwasi walikuwa wakiishi, kwa sababu nao watakuwa wamejumuishwa katika serikali kwa maana ya uwakilishi. Kwa hiyo hali ya wasiwasi na mashaka itapungua sana, na Zanzibar yenye amani na utulivu tutaitarajia, na pengine miaka mitano ijayo uchaguzi utakuwa ni bora zaidi, kwa sababu yumkini Maalim Seif wakishirikiana na Hussein Mwinyi na viongozi wengine wanachukua hatua za madhubuti kuhakikisha Zanzibari ambayo ni ya ndoto ya Maalim Seif, ya ndoto ya Hussein Mwinyi inapatikana. Kwa hiyo hilo ndio la muhimu na ndio kubwa zaidi.
Na kwa hivyo unafikiri ni mambo gani ambayo viongozi hao wa ACT wanaingia katika serikali wanabidi kufanya au wataweza kufanya kuleta mabadiliko hayo?
Kikubwa ambacho wanakifanya, unajua jambo jingine hawajalisema, sababu za kisiasa. Mimi kama mwandishi nimedadisi, sababu ni kwamba uungwana na msimamo binafsi wa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ndio moja ya chagizo kubwa lililoingiza. Wanaamini kutakuwa na masikilizano makubwa kati ya Maalim Seif Sharif Hamad na viongozi wengine wa Zanzibar na Hussein Mwinyi, na kupitia masikilizano hayo kutatokea mabadiliko. Hilo ndio kubwa na muhimu zaidi.
Na unafikiri ile hali kwamba kama ulivyosema wasiwasi wa unyanyasaji na kadhalika, unafikiri utamalizika hivi sasa au utasita, utapungua kutokana na mwelewano huo?
Uzoefu wakati ya mwaka 2010 na 2015 ulionyesha kulitokea hali ya kuaminiana sana miongoni mwa watu wakati ule CUF na CCM.
Na hiyo hali itakuwa sasa hivi kati ya ACT na CCM, kwa sababu watakuwa ni wamoja, na hata ikitokea unyanyasaji itakuwa ni rahisi kwa makamu wa kwanza wa rais kusema, kwa sababu atakuwa katika baraza la mawaziri, atakuwa na mawaziri wa nafasi mbili walizopewa katika serikali. Kutakuwa na sauti ya kuwasemea. Unapokuwa na sauti ndani ya serikali, yumkini hali ya mashaka na wasiwasi inaondoka.
Asante sana Absalom.
Nakushukuru.